Karibu kwenye sehemu ya tatu msikilizaji ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Anga ya Washenzi. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya pili, tulikuwa tumeishia pale ambapo Daniel Mwaiseba alikuwa yupo na bibi Elizabeth katika chumba moja hivi. Malaka ameanza kupeana makisi kibao huko ndani. Hata hivyo nimekumisa na Daniel, hizi kazi hizi zitatufanya tuwe mbali mara nyingi hadi napaliwa na kiwete. Elizabeth akaanza kudeka, mbali na ukomando aliokuwa nao, lakini si mkate mgumu linapokuja swala la mapenzi. Ni mkate mlaini kwa chai, na chai hiyo ni Daniel Mwaiseba pekee. Mara sauti ya mtu akiwa anajikohoza ikawa imesikika kutokea nyuma na wote wakageuza shingo zao na kutazama. Alikuwa ni Gilbert Mwaitika. Samahani kwa kuwaingilia ghafla, Daniel Mwaitika akawa amesema, Daniel, nimeongea na yule kanali ameniambia kwamba kamera imenasa tu migongo yao. Bila shaka nao watakuwa watambua katika ofisi ile kulikuwa na kamera. Gilbert Mwaitika akawa amesema, oh, hakuna namna, inabidi tumlinde David kwa gharama yote ile hadi atakapokuwa amepona. Yeye pekee ndiye anayefahamu kitu. Elizabeth, waita kina Kara ukumbini hapo tujadiliane kwanza baadhi ya mambo. Daniel akawa amesema. Wote wakaelekea katika ukumbi mdogo mle ndani uliofaa kuwa sebule yao kwa muda, na baada ya dakika kadhaa waliungana wote kwa pamoja na kuzungumza. Kilichoendelea msikilizaji, twende pamoja, nitakujuza katika mwendelezo huu wa simulizi hii tamu inayokwenda kwa jina la Anga la Washenzi, iliyotungwa na mtaalamu Gilbert Everest Moshi, ikiwa inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix, ambao ni waandaji wa simulizi na nyingine nyingi tu unazipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Tuna pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi hii. Hatimaye David yupo katika mikono yetu, lakini hali yake ni mbaya sana kwa sasa. Hivyo hali yake itakapotengama anaweza katuambia kila kitu anachokifahamu. Pia tunaye Ochewa Owechi kama hati yake ya kusafiria inavyokunaeleza. Jukumu letu ni kufahamu ni kitu gani ambacho kimemleta hapa Tanzania kutoka kwa Kenya. Haitakuwa kazi rahisi kumfanya aseme, lakini kwa kuwa nia tunayo na uwezo tunao, basi ni lazima atasema. Watu wote walikaa kimya wakiwa wanamsikiliza Daniel. Daniel akatazama mmoja hadi mwingine, macho yake yakatoka kwa Gilbert Mwaitika. Pia tunapaswa kuweza kuzifuatilia nyendo za makamu wa rais Mheshimiwa Eliud Nsumbi kuanzia sasa. Maana kwenye hili sakata nina mashaka naye sana kutokana na vitu alivyokuwa anavifanya pale ziarani. Hii ni kazi ngumu sana, lakini nyepesi pia kama tutashirikiana vyema. Daniel alizidi kusema. Kufuatilia nyendo za Mheshimiwa Eliud Nsumbi ni jambo la hatari sana, linahitaji umakini wa hali ya juu sana, maana kama akigundua tunamchunguza inaweza kuwa ni hatari kwetu. Yaani mtu mkubwa sana Daniel. Nafanyaje hapo? Gilbert akauliza. Wote wakamtazama Daniel kumsubiria aseme. Tunaye Elizabeth Neville, tunaye pia Kara. Mnaona kama mmoja wao akabeba jukumu la kuweza kumfuatilia mheshimiwa. Kuhusu namna atakayoitumia sifahamu, lakini njia pekee na rahisi kumnasa mheshimiwa ni hii. Mwanasheria mlevi akasema. Ukumbi mzima ukamtazama Daniel na kisha Elizabeth Neville. Ni kama vile Neville alikuwa akipigiwa chapuo kuifanya kazi hiyo. Na naye akamtazama Elizabeth na kuachia tabasamu. Nitabeba jukumu hilo mimi, Elizabeth Neville akasema kwa uhakika, na alisema baada ya kuona Daniel akiwa na tabasamu. Kwa niliamini tabasamu lile lilikuwa ni kama ishara ya kukubali. Songareli na mimi tutadili na Ochewa kuanzia utosi wake hadi ncha ya kisigino chake. Tutamfahamu kwa undani zaidi na pia tutahakikisha kwamba anatuambia hata visivyoambilika. Daniel akasema. Mwanasheria mlevi naye ameunga mkono. Na vipi kuhusu sisi? Aliuliza Kara, akimaanisha kwamba yeye na Gilbert hawakuwa katika orodha ya majukumu yaliyokuwa yameainishwa na Daniel Mwaiseba. Nyie ni kama nguvu kazi yetu, mna umuhimu sana kwetu. Mtakuwa mnacheza pande zote, kwetu na kwa Elizabeth, kutegemeana na hali ya wakati husika. Daniel akasema. Wote kwa pamoja walikubaliana. Haraka sana Kara aliwahi kwenye jokofu na kutoa chupa kubwa ya mvinyo. Akatia mvinyo ule katika glasi tano zilizokuwa ziko juu ya jokofu. Akasaidiana na Elizabeth Neville kuwasambazia glasi zote kwa wote. Na kila mtu alipata glasi yake iliyokuwa imetiwa mvinyo tayari. Wakatengeneza duara, wakashikana mikono. Kila mtu mkono mmoja ukimshika wa pembeni yake, mkono wa pili ukimshikilia glasi yenye mvinyo. Sisi ni ndugu, Daniel akasema kwa sauti ya juu sana akiwa anagongesha glasi yake na ile aliyokuwa ameshika mwanasheria mlevi. Umoja wetu ndio ushindi wetu siku zote, mwanasheria mlevi akajibu kwa akiwa anagongesha glasi yake na ile ambayo alikuwa ameshika Elizabeth Neville. Kama ni kufa, tutakufa pamoja katika kazi iliyo mbele yetu, Elizabeth akasema kwa akiwa anagonganisha glasi yake na ya Gilbert Mwaitika Na ile alikuwa ameshika kara kwa pamoja. Daniel akanywa glasi yake juu usawa wa kichwa chake, nao walizinyanyua glasi zao kwa pamoja kama alivyofanya Daniel. Taratibu walizishusha na kuzipeleka vinywani mwao kwa pamoja na kumimina mvinyo wote kinywani mwao. Walielewana, walikuwa tayari kwa lolote na hata kwa chochote. Majira ya saa 5 usiku, Eliton Tony ambaye ni mpambe wa makamu wa rais Mheshimiwa Eliud Nsumbi alisimamisha gari lake katika viwanja vya hoteli ya Kelnight. Akafungua mlango wa gari na kushuka. Upande wa kushoto wa dereva napo mlango ulifunguka. Akashuka Henry, mwanaume aliyewateketeza wenzake katika kambi ya jeshi Njiro. Henry alifanikiwa kutoka salama katika eneo lile baada ya kumpigia simu Eliton Tony aende na usafiri kwenda kumchukua. Sijui mheshimiwa atasema nini, sikuficha Henry, ila nakuambia ukweli tu kwamba utakuwa umefanya uzembe mkubwa sana kama ukithibitisha ni kweli David yupo hai. David atatapika kila kitu na kuambia. Ataanika yote. Tukumsikiliza kwanza mheshimiwa atasema nini. Eliton Tony akasema huku akiwa anapiga hatua kubwa kubwa kuingia ndani ya hotel. Nyuma yake alikuwa ameambatana na Henry. Henry hakuwa amemjibu chochote, alikuwa akimfuata Eliton Tony nyuma yake wakiwa wanazidi kuzama ndani ya hoteli. Walichukua lift na kupanda juu kuelekea ghorofa ya 9 ambayo makamu wa rais alikuwa humo. Henry muda wote alikuwa anawaza namna gani ataliweka mbele ya mheshimiwa Eliud Nsumbi. Alijua wazi kabisa uzembe alikuwa ameufanya ulikuwa ni wa kiwango cha lami, uzembe ambao hakustahili kabisa kuvumilika. Sijui atasema nini. Nitaomba nafasi ya mwisho na nikikubaliwa naahidi kumnyonga David kwa mikono yangu ndani ya siku 2 tu. Itakuwa nishampata. Henry alikuwa akiwaza peke yake wakati lift ikizidi kupandisha juu. Mlango wa lift ukafunguka, wakatoka na kukamata njia ndefu kuelekea katika ukumbi mdogo. Mahali alipo Mheshimiwa Eliud Nsumbi, ulinzi ulikuwa ni mkubwa sana. Kila kona kulikuwa kuna walinzi kutoka serikalini, kwani kiongozi mkubwa wa nchi, makamu wa rais, alikuwa yuko pale. Walifika katika mlango wa ukumbi. Pale mlangoni walisimama walinzi wawili walikuwa wamevalia suti nyeusi. Kwa vile Eliton Tony pamoja na Henry walikuwa wakifahamika, basi waliingia ndani bila kizuizi chochote kile. Mheshimiwa Eliud Nsumbi alikuwa ameketi kwenye kochi huku mabinti wadogo warembo wakiwa wanamsindikiza kwa kumshikashika mwili wake sehemu mbalimbali. Alishikilia glasi ya mvinyo huku mbele yake kukiwa na meza kubwa iliyobeba chupa ya mvinyo ijulikanayo kwa jina la Jim Beam Bourbon. Mheshimiwa Eliud Nsumbi alikuwa ni mpenda starehe sana. Starehe yake kubwa mbali na ulevi ilikuwa ni wanawake pia. Alipomwona Eliton Tony akiwa pamoja na Henry, akawapa ishara ya kuondoka mabinti wale ili wasiweze kufahamu kinachoendelea. Hajakutia machoni? Mheshimiwa Eliud Nsumbi alianza na swali akimtazama Henry, kijana pekee aliyekuwa amerejea katika wanaume watatu waliokuwa wamewapeleka Njiro kumchukua David. Kama utakumbuka, Henry aliwateketeza wenzake kwa kutumia bastola yake mwenyewe ili kuficha ushahidi. Hapana mkuu, hajaniona kabisa, Henry alijibu kwa udhati wa kutosha. Umehakikisha David hapumui? Henry alionyesha mshtuko dhahiri baada ya kuulizwa swali hili. Mheshimiwa Eliud Nsumbi aliuliza akiwa anamtazama Henry machoni. Henry alishusha magoti yake haraka sana hadi sakafuni. Kama ungemuona basi ungemuonea huruma kwa namna jinsi alivyokuwa akitetemeka. Mkuu, nilimshambulia ipasavyo wakati wakiwa wanakuja, nilikimbia kujificha na kumwacha katika hali ambayo hawezi kupona. Nilimsikia mmoja wao akimwambia wenzake kwamba bado yuko hai na kuomba mkuu nipe nafasi nikammalize kama atakuwa bado yupo hai. Henry akasema kwa unyenyekevu mkubwa sana. Alisema huku akiwa ameinamisha kichwa chake chini na kuitoa miguu yake sakafuni. Akahisi kuguswa mgongoni, ulikuwa ni mkono wa mheshimiwa ukimgusa katika mgongo wake. Mheshimiwa akamtaka anyanyuke. Henry, tambua uhai wa mwanao upo mikononi mwangu. Sihitaji uzembe tena utokee. Hadi kesho saa 6 mchana hakikisha David havuti pumzi hii hapa ninayoivuta mimi na wewe hapa. Na kama atakuwa anavuta pumzi hii basi hakikisha kwamba wewe hauvuti muda huo. Mheshimiwa makamu wa rais alisema kwa kumaanisha. Sauti yake ilikuwa ni amri tosha, amri iliyomfanya Henry kuhisi kama vile kuna msumari wa moto ulikuwa unachoma kifua chake. Nje ya hoteli ya Kill Night, mita 100 kutoka lango kuu la kuingilia hoteli ilikuwa imepaki hali ya hybrid nyeusi. Gari lilipaki jirani kabisa na mti mkubwa sana, na sehemu hiyo giza lilikuwa ni kubwa kiasi kwamba ingemuia mtu ngumu kugundua kama kuna gari pale. Ndani ya gari hiyo, katika kiti cha dereva alikuwa amekaa Gilbert Mwaitika, huku pembeni yake alikuwa amekaa Elizabeth Neville aliyekuwa akiangaza pale getini muda wote kwa kutumia miwani ya shetani.
Elizabeth Neville alishaanza usiku huu kazi ya kuweza kuzifuatilia nyendo za Mheshimiwa Eliud Nsumbi. Kwa vile alikuwa ni askari mpelelezi, basi ilikuwa ni rahisi kwake kujua mheshimiwa alikuwa wapi kwa wakati huo. Na baada tu ya kugundua mheshimiwa alikuwa amepumzika ndani ya hoteli ya Kili Night, alipanga kwenda usiku huo huo akiwa na Gilbert Mwaitika. Itachukua muda gani kuendelea kukaa hapa? Gilbert akamuuliza Elizabeth baada ya kupita dakika 2 hivi za ukimya tangu wafike pale. Lazima nijitahidi niingie ndani. Nikishaingia ndani nitajifanya kama ni mhudumu na nitafanya kila linalowezekana nikamhudumia mheshimiwa. Nikishakutana naye tu na akitazama kwa macho yake mawili basi imekula kwake. Elizabeth alisema kwa kimkabidhi Gilbert Mwaituka miwani yake ile ya kutazamia mbali. Hataki kutazama tu imekula kwake. Unataka kuharibu usafi wa Daniel eti? Gilbert akasema katika hali ya utani. Daniel mwenyewe anajua namsaliti. Hata hapa mpo nipo na wewe. Nimeshamsaliti. Na uzuri anatambua hilo. Elizabeth akajua na kuachia tabasamu. Akajihakikishia ya kwamba yupo vyema na kumwacha Gilbert Mwaitika ndani ya gari kisha kuzama ndani ya hotel. Upande mwingine wa simulizi, Daniel, sogea uone. Karalita wakati akiwa anabofya vitufe vya tanakilishi mpakato yake, wakati huo Daniel Mwaiseba akiwa na mwanasheria mlevi walikuwa wakitazama saa ya Ochewa iliyokuwa imevuliwa na Daniel kule hotelini. Ochewa Owechi, jina lake halisi ni Festus Jabiri Cosmas. Ni mzaliwa wa Kisii nchini Kenya. Asili yake ni Mkenya. Jamaa alikuwa ni jasusi wa kutumainiwa sana ndani ya shirika la kijasusi la Kenya. Tena cha kushangaza ni kwamba mtandao wa kijasusi nchini humo ulishathibitisha kwamba Festus alishakufa. Karakatulia kidogo na kuwatizama wenzake, hii ilikuwa ni mpya kwa kila mtu. Daniel akashangazwa sana na maneno ya Kara. Alikufa kifo cha aina gani? Aliuawa au alijifia mwenyewe? Daniel akauliza. Rest in peace Festus, mwaka 1980 mpaka 2020. Shirika la jasusi pamoja na serikali ya Kenya inafahamika kwamba Festus Jabiri ni mfu tangu miaka miwili iliyopita. Kabla ya umauti kumkuta, alishashiriki baadhi ya mauaji ya viongozi wakubwa nchini Kenya na hata wafanyabiashara wakubwa. Kara akazidi kuelezea. Unamkumbuka Tariki Hajili, yule mfanyabiashara wa madini ambaye alikuwa ananunua madini ya Tanzanite kutoka Mererani na kwenda kuyauzia Kenya? Sasa ilibainika huyo aliuawa baada ya kupigwa risasi na Ochewa. Na siku hiyo Ochewa alishambuliwa na kuuawa wakati akiwa anatekeleza mauaji ya mfanyabiashara huyo. Kara alisema kwa anazidi kuichezesha tarakilishi yake. Umejuaje hayo yote Kara? Daniel aliuliza kwa kuhamaki. Hupaswi kuniuliza nimejuaje Daniel. Au mimi sistahili kuwa na uwezo kama wa Hanan? Tunafaa tujiulize nini ambacho kimemleta nchini. Kara alijibu baada ya kumtazama Daniel Mwaiseba kwa sekunde mbili machoni pake. Aisee, mwanamke ndo masala. Yaani umeingia katika mtandao wa siri wa majasusi nchini Kenya? Nilijua kwamba hii kazi anaweza kuifanya ni Hanan tu, lakini kumbe nawe si haba. Hongera sana. Mwanasheria mlevi alisema. Kwanza lazima tujue kwa nini alikuwa amesingiziwa kifo. Inaonekana kuna kitu nyuma yake. Kifo chake kilitengenezwa kwa lengo fulani ili aendelee kutumika kwa siri. Halafu pia lazima tujue ni jambo gani lilikuwa limemleta hapa Tanzania na alikuwa na lengo la kumuua nani. Ngoja nikamwamsha tueleze. Danieli alisema akiwa anazipiga hatua zake kuelekea kwenye jokofu. Basi Danieli alipokuwa amelifikia jokofu lile, akalifungua na kutoa chupa kubwa ya maji ya Kilimanjaro yenye ujazo wa lita 1.5. Na maji hayo yalikuwa na ubaridi sana kiasi kwamba yangekaa tena ndani ya jokofu angalau lisali moja yangetengeneza barafu. Basi Daniel Mwaiseba akayabeba maji hayo na kuelekea nayo hadi katika chumba alichokuwa amehifadhiwa Ochewa. Wakati meno yake mawili ya mbele yalikuwa bado yakimletea maumivu makali sana, ila tu alijikaza. Wakati umewadia mkubwa, amka. Daniel akasema kwa sauti ya juu akiwa anamimina maji yale katika kichwa cha Ochewa Owechi. Ochewa alikurupuka kutoka katika usingizi mzito na kuanza kutetemeka. Maji yale yalikuwa ni makali sana kwa ubaridi. Mbaya zaidi, t-shirt aliyokuwa ameivaa ilikuwa imefyonza maji yale na kumjengea ubaridi wa kudumu katika mwili wake. Festus Jabiri Cosmas, Daniel akaita. Ni jambo gani limekuleta hapa Tanzania? Mshtuko dhahiri ukaonekana katika uso wa Ochewa baada Daniel kumuita kwa jina lake la Festus. Mbali na jitihada za kuficha mshtuko ule, lakini macho mwili Daniel Mwaiseba yaliweza kuona. Kama wameshanigundua mpaka jina langu halisi, basi nimekwisha. Watu hao ni hatari kwangu kuliko hata neno hatari lenyewe. Lakini mbali na hatari wao, Kamwe sitoambia ukweli wote ule. Nitawatazama tu kama si chochote kile hadi tone la mwisho. Nipo tayari kwa lolote lile na kwa chochote kile. Festus ama Ochewa alijisemea kifuani pale. Alikuwa akimtizama Daniel kwa jicho baya sana bila kumsemesha. Ingelikuwa labda anamtizama mtoto analia hovyo kwa jicho hilo, basi mtoto angeacha kulia mara moja. Lakini Daniel hakuwa mtoto, aliona jicho lile ni la kawaida sana kwake. Alishazoea kutazama na macho kama yale. Festus, sina muda wa kubembelezana na wewe. Ninachohitaji mimi ni wewe tu kuyajibu maswali yangu kwa usahihi. Ni jambo gani limekuleta hapa Tanzania? Daniel akauliza tena kwa mara ya pili, lakini bado Festus hakusema chochote. Daniel akamwacha mle ndani na akametoka nje. Moja kwa moja akaelekea hadi ukumbini na kumkuta Kara akiwa na mwanasheria mlevi akiwa anaikagua ile saa aliyokuwa nayo Festus Jabili ama Ochewa Owechi. Kara, kisanduku changu ulifanikiwa kuja nacho? Daniel akamuuliza. Ya, nilimpatia Elizabeth muda ule mlipokuwa mmeitwa na chifu. Alafu Daniel, kuna kitu ambacho nimekigundua kupitia hii saa. Tangu umvue jamaa mchana hadi sasa hivi umeshabofya mahali popote pale kwenye saa? Alisema Kara na kisha kuachia swali. Mwanasheria mlevi naye alikuwa busy kuibofya bofya ile tunakilishi. Alikuwa katika mtandao wa Amazon akijaribu kutafuta saa kama ile. Hapana, kwa kweli. Kwa nini umeuliza hivyo? Unajua ni Daniel, hii saa imewekewa GPS tracker. Na ili huu mfumo uanze kufanya kazi ni lazima kwanza batani yote ile iweze kubonyezwa. Festus alikuwa akiitumia saa hii katika mawasiliano na pia ilikuwa ni kama ishara kwake ya kuonyesha mahali alipo. Kara kaelezea. Lakini tulimkuta pia na chipu ndogo katika kiatu chake. Ina maana kwamba kulikuwa na vitu vinavyoonyesha mahali alipo, eh? Daniel akauliza. Nahisi kwamba kuna watu wawili nyuma yake. Labda hii saa ni kutoka mtu anayemiliki na ile chipu mliokuwa mmeharibu ni kwa aliyemleta nchini. Ila sina uhakika, ni mawazo yangu tu hayo. Kara akasema. Oh, hadi kichwa kinauma. Unajua muda ule tumekuja naye wewe na Elizabeth mkatangulia ndani, jamaa alitaka kuning'oa meno. Yaani meno yamelegea yananipa maumivu makali sana hadi nahisi homa. Ona alivyolegea. Daniel akasema huku akiwa anagusa meno mawili ya mbele katika taa la juu. Mama, haki ya Mungu Daniel unaenda kuita mapengo. Kwa nini na wewe usimtoe angalau hata meno 7 hivi? Lakini kama hutaki kwa mapengo, nasikia eti kuna dawa ya kienyeji ukitafuna na ukaweka hapo kwenye meno yako ndani ya muda mchache tu yanakuwa imara kama mwanzo. Mwanasheria mlevi alisema huku akiwa anaacha kuchezea na kilishe ile. Hata mimi nilisikia hicho kitu siku moja. Tena uzuri ni kwamba upo huku Moshi, unaweza ukaitafuta kwa kuwaulizia tu wenyeji, maana nasikia dawa hiyo inamea sana katika mikoa yenye baridi. Kara akawa amesema, vipi mwanasheria, umepata chote? Kara alisema na kumgeukia mwanasheria mlevi kama wengi walivyopenda kumuita. Hii saa mzalishaji wake mkuu ni Amazon. Na saa hii humilikiwa sana na majasusi katika kazi zao. Sasa saa hizi zina sifa ya kupiga picha, kurekodi tukio na pia kupokea taarifa za ujumbe mfupi. Japo kutuma ujumbe haiwezi. Hizi ndizo sifa za saa hii ambayo imepewa jina la kuitwa Dark Watch, yani saa nyeusi. Mwanasheria alisema. Mengine atatuambia yeye mwenyewe. Ngoja nikachukue kisanduku changu. Daniel Mwaseba alisema huku akiwa anaelekea katika chumba alichokuwa amehifadhi ile briefcase alilokuwa amekutana nalo Festus. Na huko kwa bahati nzuri alikiona pia kisanduku chake ambacho kilisheheni dhana mbalimbali za kuwafanya wasiosema basi wapate kusema. Yaani mpaka waseme na watasema. Mlango ulifunguliwa tena. Amwi Daniel Mwaseba hakumsemesha tena Festus, badala yake akakifungua kisanduku chake na kutoa boksi dogo ndani yake. Ndani ya boksi hilo dogo kulikuwa kuna nge wawili wakubwa. Danieli alimtizama Festus kwa sekunde 5, taratibu akamsogelea na alipokuwa amefikia alimsukuma kwa teke la kifua. Alipohakikisha kama Festus ameanguka chini, akamsogelea hadi karibu. Akainama kidogo na kuifungua zipu ya suruali ya Festus huku akiwa anatabasamu. Unataka kunifanya nini wewe? Festus alivunja ukimya baada ya kuona tayari zipu ya suruali ya jinsi aliyokuwa ameivaa ilipokuwa imefunguliwa zipu, alianza kuingiwa na uoga. Daniel alijifanya kuto kusikia chochote kile, akawa ameendelea na zoezi lake tu. Wakati huu alianza kuichana suruali ile badala ya kuivua. Aliona njia rahisi ya kuiondoa katika mwili wa Festus ni kuichana tu. Sasa Festus ama Oche wa Ochi alibakiwa na bukta nyeusi iliyokuwa imembana vyema na kuyasitiri maungo yake. Juu alikuwa amesema t-shirt yake baada ya koti lake kuvuliwa tangu akiwa yupo KCMC hospitali. Usisubutu kunifanya chochote kile wewe mwanaume. Hakika mnachokitafuta hapa mtakipata na kuapia yani. Katu usijaribu kufanya unachotaka kufanya. Utajutia hapo baadaye. Festus Jabil ama mwite Ochewa aling'aka. Daniel wala hataka kujali sasa. Sasa alichukua ya mwembamba uliokuwa mfano wa kibanio hivi, kama na kubebea mkaa wenye moto. Waya huu akautumia kumbeba nge mmoja na kumsogelea Ochewa pale chini. Muda wa kubembelezana umeisha, sasa ni muda wa mwalimu kumpa adhabu mtoto mtukutu asiyetaka kujibu alichoulizwa. Wewe utakuwa ni mtoto huyo ambaye ni mwanafunzi, na mimi nitakuwa ni mwalimu mwongoza kipindi. Haya sasa, hebu tuanze kipindi chetu. Daniel Mwaseba alisema kwa anavuta bukta ya Ochewa na kufanya maungo yake yawe wazi. Papo hapo bila kuchelewa alifanya kumwachia nge yule na kuirejesha mara pake bukta ile. Kitendo cha Daniel kurejesha mara pake bukta ile kikapelekea nge yule kubanwa kwa ndani. Festus hakuwa na namna yoyote ile ya kuweza kujisaidia. Kila kona ya mwili wake ilipita kamba ngumu iliyomfanya ashindwe kujisaidia. Na kadri alivyokuwa akijitingisha kwa woga ndivyo nge yule alivyokuwa akizidi kuchokozwa. Nitoe please, nitoe! Festus alisema kwa sauti ya juu, ishara iliyoonyesha wazi kwamba nge yule alishaanza kufanya yake. Na kadri alivyokuwa akijitingisha ndivyo nge huyo alivyokuwa anazidi kumchoma na kumwachia sumu iliyoambatana na maumivu makali sana. Nani basi asiyejua maumivu ya kuumwa na nge? Tena katika sehemu nyeti, Ochewa alikuwa ni jasusi aliyekidhi viwango vya kuwa jasusi, lakini hapa alishindwa kuvumilia. Alikuwa akilia kama mtoto mdogo. Alimuita Daniel na kumpa hadi cheo cha mheshimiwa, lakini Daniel hakujali. Alijifanya asikii chochote yani. Badala yake akamchukua tena nge wa pili na kumsogelea Ochewa. Mheshimiwa, naomba. Festus alikuwa akipiga kelele zilizoambatana na maumivu. Daniel alijua namna sahihi ya kuweza kucheza na kila aina ya watu. Katu hakuishiwa namna sahihi ya kuweza kumfanya mtu azungumze. Hivyo hata kwa Ochewa Oichi alishajua namna gani ya kufanya aweze kufungua mdomo wake. Alishatambua Festus ama Ochewa alikuwa ni sugu. Hivyo aliona amzawadie dawa ya usugu. Kwa mara nyingine Daniel akakamata tena waya ule uliokuwa mfumo wa koleo, akaifunua t-shirt yake na kumwachia nge wa pili katika tumbo la Festus. Akamfunika na kuanza kumkandamiza kwa juu pale tumboni ili apate kumchokoza vyema nge yule. Nge naye bila hiana akakubali kuchokozeka. Akamwachia Festus zahma. Nani amekutuma Festus? Daniel aliuliza kusogeza sikio zake karibu na mdomo wa Festus. Nitoe hawa nge tafadhali, nitakueleza kila kitu kakaangu. Festus akasema kwa huruma huku akiwa anagugumia kwa maumivu makali sana. Sumu ya nge ilianza kumtambaa taratibu kupitia mishipa ya damu. Sasa hivi waniita kaka, lakini tunapoelekea utaniita babu. Ninahitaji jibu la swali langu. Nani aliyekutuma kutoka nchini Kenya kuja hapa Tanzania? Nijibu kwanza hilo swali, afu mengine ataendelea. Daniel Mwaseba akasema kwa kinyanyuka akiwa anasogelea kisanduku chake na kupeleka mkono wa kulia ili kuchukua kitu fulani hivi. Hutojua lolote mbwa mtoto wewe. Mimi na wewe hatuna tofauti yoyote ile. Unatumiwa nami natumiwa. Unaambiwa bweka pale na wewe unabweka. Na kuapia kama nikitoka hapa nitakuwa kwa mikono yangu hii. Ni bora uniue kuliko kunipa mateso makali kama hivi. Maana sitosema chochote kile. Festus alisema kwa uchungu mzito huku akizidi kulalamika kutokana na maumivu ya kuumwa na nge. Taratibu mwili wake ulianza kuyazoea maumivu na kufanya Daniel kuwaza njia nyingine mbadala. Elizabeth Neville tukija upande wake alikuwa ndani ya chumba cha kubadilishia nguo ya wahudumu katika hoteli ya Killview Night Hotel. Akifanikiwa kuingia ndani na kumwacha Gilbert Mwaitika akiwa nje. Elizabeth Neville akiwa ndani alikuwa ameshafanikiwa kumteka mhudumu mmoja na kuvaa mavazi yake yale Elizabeth. Elizabeth Neville alimfunga na kamba mhudumu yule na kumshindilia nguo mdomoni na akamfungia ndani ya bafu katika chumba kile. Utanisamee mrembo, sifanyi kwa ubaya, nitakuja kukufungulia baadaye na utaendelea na kazi zako. Elizabeth Neville alisema kwa anafunga mlango ule kwa nje. Akatumia dakika mbili kujikagua na baada ya kujihakikishia yupo sawa alitoka mle chumbani. Kilikuwa ni chumba nambari 19 katika sakafu ya pili ya ghorofa ndani ya hoteli ya Kill Night. Gilbert, tegemea majibu mazuri usiku Elizabeth Neville akasema kwa sauti ndogo huku akiwa anagusa kishikilizio kilichokuwa kimewekwa katika sikio lake la kushoto. Nice to hear it.
Kwa makini sana jasusi mrembo. Sauti ya Gilbert Mwaitika ilisikika ikijibu kukawa kimya. Ulinzi katika sakafu ya 4 ya ghorofa ulikuwa ni wa hali ya juu sana. Vyumba vyote katika sakafu ya 4 ya ghorofa havikuwa na wateja. Hii ni kutokana na kitendo cha Mheshimiwa Eliud Nsumbi kupumzika katika hoteli. Kila mtu alikuwa busy na majukumu yake. Mlangoni walisimama walinzi wawili wakiwa makini kutazama mbele. Upande wa ndani Mheshimiwa Eliud Nsumbi alikuwa bado anakandwa mwili wake na wale wadada wawili. Huku pembeni yake alisimama Eriton Tony ambaye ni mpambe wake wa karibu. Mheshimiwa Eliud Nsumbi alisimama ghafla na kumfuata Eriton Tony pale alipokuwa amesimama. Fanya ima, chunguzeni kama David yupo hai. Pia andaa watu kuhakikisha kwamba yule mpelelezi wa kujiita Daniel anapelekwa kambini. Tena akiwa hai, maana anapoelekea sasa anazidi. Ataifanya kazi yangu kwa mikono yake mwenyewe. Alisema huku akiwa anamtazama Eriton. Agizo lako kwangu ni amri kwangu mheshimiwa. Eriton Tony akasema huku akiwa anapiga hatua mbili kinyume nyume na kisha kugeuka. Elton akafungua mlango na kutoka nje. Pale mlangoni alinongonezana na mlinzi mmoja hivi miongoni mwa wale waliokuwa wamesimama kuimarisha ulinzi. Wakati akinongonezana pale, binti mmoja mrefu alikuwa akikatiza karibu yao kwa mwendo wa madaha, na binti huyo alikuwa ni Elizabeth Neville akiwa katika vazi la mhudumu. Upande mwingine, Henry alikuwa ameketi peke yake akiwa anajipa mvinyo ndani ya Hugo's Hotel. Hugo's Hotel ilikuwa ni ukumbi maarufu mjini Moshi wenye shamra shamra za vinywaji vya kila aina na nyama choma pamoja na vyakula vya asili kama vile mtori na kiburu. Ukumbi huu huvutia sana watu wengi ndani ya mji wa Moshi kutokana na huduma za pale zinazotolewa huku zikisindikizwa na mziki laini wa kiasili wa Kitanzania. Henry alikuwa ameketi peke yake, alikuwa yupo kwenye mawazo mazito kwa kizidi kujimiminia kileo aina ya Hanson's Choice. Japokuwa kileo hiki kilikuwa ni kikali, lakini alikuwa kikimimina mdomoni kama maji. Juu ya meza kulikuwa na chupa mbili za Hanson's Choice, mojawapo ikiwa ni nusu huku nyingine ikiwa tupu. Alikuwa na hasira sana. Mimi ni mbwa. Mimi ni mbwa tu. Mbwa sio na makazi. Naendeshwa navyotaka. Kwa nini nitafanyaje? Nikimbie? Nitakimbilia wapi sasa? Nafanya kwa ajili ya uhai wako mwanangu. Jerry mwanangu, hii ni dunia. Hii dunia ni ya wenye nguvu, sio yetu, sio yetu kamwe. Ina wenyewe. Wenyewe hao ni wenye nguvu. Na wenye nguvu ndio wanaoishi. Wazungu wanasema the strong to survive, na ndivyo ilivyo. Henry alikuwa kiropoka tu. Watu walikuwa wanamchukulia kama mlevi tu, lakini alichokuwa kikisema kilikuwa na ukweli ndani yake. Hii dunia si ya wanadamu wote kama unavyodhani wewe. Wapo wenye nguvu wanaotamani kuiendesha watakavyo, na ndio maana Henry analaumu sana. Ulishawahi kusikia ule usemi ya kwamba mwenye nguvu ndiye anaishi? Hakumaanisha asiyekuwa na nguvu atakufa, bali ataishia kuwa mtumwa tu wa wenye nguvu hadi pale umauti utakapomkuta. Henry anaye mke na mtoto mmoja. Mara zote amekuwa akimtumikia Mheshimiwa Eliud Nsumbi si kwa kupenda, ni shinikizo tu. Mwanae alikuwa amepandikizwa kifaa maalum cha kuondoa uhai wake kiitwacho kill chip. Kifaa hichi hutumika kufanyia mauaji. Kwa aliyepandikizwa kifaa hichi huwaga yupo katika hali ya hatari ya kuuawa kutoka kwa mtu aliyepandikiza, kwani hutumia mtandao kufanya hivyo. Hivyo mwanae aitwaye Jerry alipandikizwa miezi mitatu iliyopita baada ya Henry kutoroshwa magereza katika gereza kuu la Karanga mjini Moshi ambapo alikuwa akitumikia kifungo chake. Henry kabla ya kutoa gerezani alikuwa ni jambazi sugu wa kutumia silaha. Hadi anatoroshwa gerezani alihakikishiwa kupatiwa maisha bora kwake na familia yake kwa sharti moja. Sharti la kufanya kile atakachoagizwa. Alipokuja kugundua analopaswa kulifanya ni jambo hatari, alianza kuleta ubishi. Ndipo mpango wa kumwekea mwanae kifaa hicho ukafanyika ili kumfanya Henry kukubali kufanya kwa lazima. Umeona bana? Liwalo liliwe. Sitokubali chini ya sheria. Lazima nimwage mboga. Nikimpata David itakuwa ni njia kuweza kuwapata waliomchukua. Hasa yule mpelelezi aitwa Daniel, lazima nimweleze anisaidie. Mwanangu Jerry atarudi kwenye hali yake ya mwanzoni na maisha yataenda tu kwa mazuri, mimi na mke wangu kama zamani. Enda kajishauri, pombe ilikuwa ikimuendesha nyie. Pia alishachoka maisha ya kuendeshwa na watu. Ni heri angelikuwa anafanya yaliyo haki, lakini haikuwa hivyo. Alimaliza kunywa, Akaacha bili aliyokuwa akidaiwa juu ya meza na kuelekea katika gari yake. Alifungua mlango na kuzama ndani, akaitekenya gari kwa ufunguo na kuondoa handbrake. Ndipo aliposhtushwa na sauti nzito nyuma yake. Tulia hivyo hivyo, endesha gari na fuata maelekezo yangu. Ubaridi wa bastola aliohisi katika shingo yake ulitosha kumwaminisha alikuwa yuko chini ya ulinzi. Alitazama kupitia kioo cha mbele na kufanikiwa kuiona sura ngeni machoni pake. Sura hii haikuwa akiona hapo kabla. Wewe ni nani, unataka nini kwangu? Henry akamuuliza kwa sauti ya kilevi iliyokuwa imejaa uoga. Fuata maelekezo yangu, sihitaji maswali. Gilbert Mwaitika aliamrisha. Alikuwa ni yeye. Wakati ule Gilbert Mwaitika akiwa yuko nje ya hoteli ya Kill Night baada ya kutengana na Elizabeth Neville, Gilbert Mwaitika alifanikiwa kumuona Henry akitoka nje ya hoteli ile kwa miguu. Ndipo kumbukumbu ikamjia katika tukio la Njiro kunako kambi ya jeshi baada ya kuambiwa na Koplo Mungiro kwamba kamera zilikuwa zimewanasa wanaume watatu walikuja kumchukua David. Gilbert Mwaitika aliomba apatiwe picha zile, japokuwa kamera haikufanikiwa kuzinasa sura zao, bali maumbo yao kwa nyuma. Na kupitia picha zile alikuwa amekariri maumbo ya wanaume wale. Henry alikuwa amenyoa upala, umbo lake lilikuwa la wastani, si mnene sana. Alikuwa ni mweusi pia. Hivyo wakati Gilbert Mwaitika alipomwona Henry, basi alithibitisha macho yake kwamba sifa hizo zilikuwa ni hizi za Henry. Na hapo ndipo alipoanza kumfuatilia hadi kufika Hugos Hotel. Alipofika Hugos akazama ndani ya gari ya Henry baada ya kuchokonoa mlango wa buti kwa sekunde kadhaa akitumia waya mgumu, na hatimaye akazama ndani. Fuata barabara hii hapa, sihitaji maelezo wala maswali. Gilbert Mwaitika akazidi kumwamrisha Henry. Alipanga kumpeleka katika kambi yao usiku ule. Akiwa njiani akamtaka Henry asimamishe gari na kuizima. Akamtaka akae kiti cha pembeni ya dereva, akampiga na kiwiko cha bastola na kumfanya apoteze fahamu. Alipona amepoteza fahamu haraka akahamia siti ya dereva, akamvalisha Henry kitambaa cheusi kichwani na kuhakikisha kama macho yake yalikuwa yamefunikwa. Akawasha gari. Safari ya kuelekea kambini ikaendelea. Upande mwingine wa simulizi, sijui nitumie njia gani azungumze. Amegoma kabisa kusema. Na mwili wake ni rahisi sana kuzoea mateso. Dali Mwaseba alisema aliporudi ukumbini alimkuta Kara na mwanasheria wake kubizi tarakilishi zao. Pale ukumbini kulikuwa kuna tarakilishi mpakato mbili. Moja alitumia Kara, nyingine alikuwa anatumia mwanasheria mlevi. Kuna njia pekee imenijia Daniel. Hiyo ikishindikana ndo basi tena. Njia hii tumfanye aseme. Mwanasheria mlevi alisema kwa anaacha kubofya tarakilishi yake. Kara hakusema kitu. Alikuwa akifuatilia taarifa moja iliyo katika mtandao wa Jamii Forum. Taarifa ile ilikuwa imewekwa masaa mawili tu nyuma, ukielezea hifadhi ya taifa ya Mikumi kukumbwa na ukame wa ghafla na kupelekea wanyama wengi kupoteza maisha huku wengine kukimbilia makazi ya watu. Kara katika kufuatilia maoni ya watu aligundua ukame huo haukusababishwa na hali ya hewa, ilikuwa ni kutokana na mvua zilizokuwa zikizidi kunyesha katika mkoa wa Morogoro. Ilikuwa ni mwezi wa 4, mwezi ambao mvua zilikuwa ni nyingi sana katika mkoa wa Morogoro na mikoa ya pwani ya bahari ya Hindi kwa ujumla. Wengi walishangazwa na ukame huo kutokana na mvua zilizokuwa zikiendelea. Ni lazima serikali ifanye uchunguzi wa kina. Mimi nipo karibu kabisa na hifadhi hii na mvua ni kubwa sana tangu mwezi uliopita. Huo ukame ni wa aina gani? Yalikuwa ni moja kati ya maoni yaliyokuwa yametolewa na baadhi ya wadau wakiwa wanachangia kuhusiana na taarifa hiyo. Daniel, ona hii taarifa hii imenishangaza sana, Kara akasema. Ni taarifa gani hiyo? Daniel akauliza huku akiwa anasogelea karibu kutazama. Kara akamsogezea tarakilishi ile apate kuisoma. Mwanasheria mlevi naye akawa amesogea naye apate kuisoma. Du, jasi taarifa kama hii niliwahi kuionaga nchini Cuba miaka 4 iliyopita. Ilikuwa ni kama hii kabisa yani. Kulikuwa kuna mbuga moja kubwa sana ambayo ilikuwa ni kivutio kikubwa cha utalii ndani ya nchi ile. Sasa katika mbuga ile kulikuwa kuna twiga wengi sana. Kiongozi mmoja wa juu wa serikalini akawa anashirikiana na majangili kumwaga sumu hatarishi mbugani na kudai kwamba ni vyema serikali iwahamishe wale twiga wasife kwa ukame. Kumbe ilikuwa ni namna ya yeye na wenzake kuwasafirisha twiga na kwenda kuwauza huko Canada na Marekani. Wananchi wakawa wanajua twiga wanahamishwa ili kuweza kuwanusuru, lakini kumbe nyuma ya pazia kuna kikundi kinanufaika. Ni twiga wachache sana ambao walikuwa wamehamishwa kwenda mbuga za karibu, lakini wengi waliuzwa kwenda kwenye nchi hizo. Hii taarifa naifananisha na hiyo tena baada ya kujua kwamba mvua zinanyesha, lakini tuachie wanaohusika watafanya uchunguzi wenyewe.
Daniel Mwaseba alielezea kwa kirefu juu ya taarifa ile. Mimi kinachonipa mashaka na kuhisi yamkini kuna kitu nyuma pazia ni kutokana na waziri wa utalii, ni rafiki mkubwa sana wa makamu wa rais. Wote ni wafipa. Wametoka mkoa mmoja pia. Yamkini kuna jambo nyuma ya pazia hatulifahamu, mwanasheria akasema. Wakati sahihi wa kuweza kujua kuhusiana na makamu wa rais ukifika, tutajua mengi. Maana pia nina mashaka naye sana kutokana na tukio lile la mchana. Alikuwa kichati na kutazama eneo lile alilopo Festus kila mara. Nahisi anahusika. Daniel akasema mara akawa amesikia honi kali ya gari huko nje. Atakuwa nani? Elizabeth hawezi kurejea huko leo. Hakuna anajua kama tumeweka kambi yetu wapi zaidi yake na Gilbert. Kara aliuliza huko akiwa anawatizama wenzake. Kuweni makini, ngoja nikachungulie. Daniel alisema akiwa anatoka nje, alipeleka mkono kiunoni kuichungulia bastola yake kama ipo sawa. Ilikuwa ikimsubiri yeye tu. Kwa tahadhari akapiga hatua kuelekea getini. Daniel baada ya kuchungulia akafanikiwa kumuona Gilbert Mwaitika akiwa amemnyoshia mtu bastola. Alifungua mlango mdogo wa geti. Ah, kumbe ni Gilbert. Huyu nani tena? Daniel akauliza huku akiwa anatizama huku na kule kuangalia kama kuna mtu ambaye alikuwa akiwachungulia. Ni kama bahati Daniel, wale watu watatu ambao walikuwepo katika kambi ya jeshi kule Njiro, basi mmoja wao ni huyu hapa. Gilbert akasema. Hongera sana Gilbert. Hii ni hatua kubwa sana tumeipiga. Ulijuaje kama ni yeye? Daniel akauliza. Ni wakati ule nikiwa na Elizabeth Neville pale Kill Night Hotel. Nilimwona huyu jamaa akiwa anatoka. Nilipomwona tu nikawa nimekumbuka ile picha niliyokuwa nimetumiwa na kanali wa jeshi kule Njiro. Gilbert Mwaitika alijigamba. Unastahili sifa Gilbert. Mpeleke ndani. Ngoja mimi niingize gari siku nyingine nawaambia kama iko hapa. Bila shaka funguo yake ipo ndani. Daniel Mwaiseba akawa amesema kaka anafungua geti ili apate kuingiza gari ndani. Gilbert Mwaitika akavua kitambaa kile alichokuwa amemwekea Henry kichwani baada ya kumuingiza ndani ya geti. Henry akapata kuona nuru machoni pake baada ya muda mfupi wa giza. Nimefurahi sana kukutana nawe Daniel. Jihesabieni kwamba mmepiga hatua kubwa zaidi. Nitawaeleza yote. Henry aliongea kwa sauti ya kilevi, bado pombe ilikuwa ikitawala kichwa chake. Upande wa Elizabeth Neville alifanikiwa kuingia ndani ya hoteli iliyopo aliyoko makamu wa rais. Ni katika harakati za kuwa karibu na mheshimiwa ili kumpeleleza. Wakati huo hali ya David bado si nzuri baada ya kunusurika kifo. Daniel na timu yake walikuwa wanahitaji David awaeleze anachokifahamu kuhusu sakata la helikopta. Kwa Ochewa au Festus napo tayari imebainika anaishi, lakini ripoti kutoka nchini Kenya zinaonyesha alishafariki dunia baada ya kuuawa. Isitoshe pia bado hajasema nini kilimleta nchini Tanzania. Gilbert Mwaitika naye amefanikiwa kumleta Henry ambaye anatumika kufanya maovu bila kupenda. Nini hatima ya mambo haya yote? Basi endelea kubaki na mimi, bado tupo katika sehemu ya tatu ya simulizi ambayo haitakuwa ndefu sana. Kwenye sehemu ya 6 pengine au 7 au 8 itakuwa imetamatika. Mtunzi akiwa ni Gilbert Everest Mushi, ikiwa nasimuliwa na director ni kutokea hapa Simulizi Mix. Ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix unakuwa unaipata kisha umesubscribe. Lakini pia application ya SMX app iko pale Play Store, ukipata hiyo basi unakuwa unapata simulizi zetu kwa haraka. Simulizi tamu kama hizi ziko kule kabla YouTube hazijatokea bado, na nyingine zipo huko tu zinapatikana ndani ya SMX app. Kisha ume download na unaendelea kuburudika na simulizi zetu huko. Niko kulipia lakini kwa bei ndogo rejareja na bei ya jumla. Lakini pia kama unatumia iPhone hatujakutenga. Tucheke kupitia 0677062012 pale WhatsApp. Tutakupa maelekezo jinsi ya kupata simulizi zetu kwa haraka bila kusubiri. Tunaendelea na sehemu ya tatu kujua nini kilijiri zaidi ndani ya anga ya washenzi. Nafurahi sana nimekutana nawe Daniel Mwaisebi. Jihesabieni kwamba mmepiga hatua kubwa zaidi. Nitawaeleza yote. Henry aliongea kilevi, bado pombe ilikuwa ikiutawala ubongo wake. Hakujali anachokisema. Aliingizwa ndani na kufungiwa katika chumba cha peke yake. Punde Daniel Mwaiseba aliingia baada ya kuingiza gari ndani. Hakukuwa na mtu ambaye anaongea mkia. Daniel akamuuliza Gilbert Mwaitika. Ilikuwa makini sana Daniel. Hakukuwa na mnyapiaji yote yule. Gilbert akasema kwa uhakika. Marakara akaja akiwa anakimbia. Daniel, hebu John Festus yupo katika hali mbaya sana. Kara alisema wote wakawa wameelekea katika chumba alichokuwa amewekwa Festus. Mwanasheria aliacha tarakilishi yake bila hata kuizima na kuwahi kutizama. Walisahau kama walikuwa wametoka kumfungia Henry ndani ya chumba cha peke yake, hawakumfunga.
Bali alikuwa ameufunga tu mlango huo. Mwili wa Festus ulikuwa umetulia juu ya sakafu. Kwa macho ya haraka haraka ungesema tayari Festus ameshajifia. Lakini baada ya Daniel kugusa mishipa ya shingo ya Festus aligundua bado yupo hai. Lakini mapigo yake ya moyo yalikuwa yako mbali sana. Dr. Yusha inabidi afike hapa mara moja. Hali yake sio nzuri, Daniel akawa amesema. Nipeni nafasi niwasaidie. Mara sauti ilisikika ikisema kutoka nyuma yao. Haraka sana Gilbert Mwaitika na mwanasheria wakazichomoa bastola zao kutoka viunoni na kugeuka kwa kasi ya ajabu. Walishangaa sana kukutana mtu ambaye alikuwa ametoka kumfungia muda sio mrefu. Henry alinyosha mikono yake juu akiwa anawatazama. Tafadhali niaminini, sijatumwa na mtu. Hata wale nileta hapa asingeleta ningewatafuta tu mwenyewe. Nipeni nafasi niwaelezee ninayojua. Henry alisisitiza. Mwanasheria Gilbert Mwaitika, Daniel Mwaseba pamoja na Kara walitazamana kwa zamu. Macho yao yalikuwa yakizungumza kwa ishara. Gilbert Mwaitika alikuwa bado ameelekeza bastola yake aliposimama Henry. Hatuna haja ya kumsikiliza kwa sasa. Gilbert, embu kamfunge hadi mambo yatakapokuwa yamekaa sawa. Kara, njoo tusaidiane hapa kuweza kumnyanyua tumpeleke kwenye gari. Daniel akasema. Gilbert Mwaitika akamtaka Henry ageuke na kuongoza chumbani alikotoka. Ningelikuwa na haja ya kutoroka ningeshatoroka baada ya kufungua ule mlango. Niamini tafadhali. Mwanangu ataenda kufa kama hatutofanya kitu. Hebu nisikilizeni tafadhali. Henry alikuwa anapiga kelele wakati Gilbert Mwaitika akiwa anampeleka ndani ya chumba kumfunga. Daniel alisikia maneno yale, lakini mawazo yake yalikuwa hapo kwa Festus. Alisaidiana na Kara kumnyanyua baada ya kumfungua kamba zile, walimpeleka garini. Gilbert hakikisha amemfunga vyema Henry kwa kamba, ndipo alipokuwa ameelekea mlangoni ili aweze kutoka. Kumbe ni nyie ndio mliomteka Festus? Gilbert Mwaitika kasita kutoka nje baada ya Henry kuuliza. Aligeuka na kumtizama kwa sekunde 4 bila kuzungumza chochote kile. Nipo tayari kuwasaidia, lakini kunifunga hapa ni hatari sana kwa maisha ya mwanangu. Nimepewa kazi ya kuweza kumtafuta mtu mnayemhitaji nyie. Nimwangamize. Nikapatiwa siku ya leo tu hadi kesho saa 6 mchana. Nisipofanya hivyo mwanangu atauawa na pia mimi nitakuwa niko hatarini sana. Mnaponifungia hapa nikashindwa kufanya kazi hiyo, hamuoni kama inakuwa ni hatari sana kwa familia yangu? Naomba mnisaidie na mimi nitawasaidia. Henry akasema akiwa ametulia tu, ameinamia chuma kubwa iliyokuwa imetumika kufungia kamba mikono na miguu yake. Unadhani sijui kama unamtafuta David umalize baada ya kushindwa kufanya hilo kule kule Njiro? Hutaweza tena kuhakikishia. Gilbert Mwaitika akasema kwa kujiamini sana. Alifundishwa kujiamini na pia nguvu ya kumfanya ajiamini alikuwa nayo. Eti sitaweza tena. Mimi kuweza ninaweza, sema tu ninahitaji kushirikiana na nyie ili tu yaondoe magugu yote katika shamba. Mbona hapa nimejifungua kamba za mikononi? Za miguuni ni tendo la sekunde tu. Naweza kujifungua. Kama ningelikuwa na dhamira mbaya na kuhakikishia ningetoroka hapa. Na kuhakikishia na sio utani. Nisaidieni, niwasaidie pia. Henry alisema huku akiwa anatupa chini kamba ambayo ilikuwa imetumika kufunga mikono yake. Na kweli Gilbert Mwaitika alipoona alistaajabu sana, kwani alihakikisha kwamba amemfunga vyema Henry. Hata alipojaribu kumkagua apate kujua alikata kamba ile kwa kutumia nini, hakupata chochote kile. Kwa jinsi kamba ilivyo, asingeweza kuikata kwa meno. Alafu ameikata kwa uharaka mkubwa sana bila mimi kuona. Ametumia nini huyo? Gilbert alikuwa akitafakari huku akiwa anamsogelea karibu zaidi Henry. Akampa onyo. Kama unajipenda tulia. Awamu sitakufunga chochote kile. Nitaufunga tu mlango na ole wako ufanye ujanja wote ule. Sitajali familia inakutegemea ama unaitegemea. Tulia. Gilbert Mwaitika akaonya kwa ghadhabu kisha akametoka nje na kufunga mlango. Mlango huo haukuwa na kitasa bali komeo. Oh, lakini naamini kwamba atanisaidia tu. Ngoja nivute subira. Akajisemea Henry, akaona bora afungue na kamba alizokuwa amefungwa miguuni. Na kumbe alikuwa akitumia kiwembe kidogo sana ambacho alikuwa amekihifadhi ndani ya ukucha wa kidole chake. Kidole chake cha kwanza maarufu kama kidole gumba katika mkono wake wa kushoto kilikuwa na ukucha mrefu ambao ulikuwa unamwezesha kuweza kukibana kiwembe hicho bila kugundulika. Simu yangu ikiita nileteni. Msipoileta mtaniingiza kwenye matatizo tena. Akaropoka kwa nguvu akiamini kwamba atasikiwa na alikuwa amemweka kifungoni. Sasa kama ameamua kujituliza sakafuni huku akiwa anatafakari baadhi ya mambo ya nyuma ambayo aliwahi kupitia huko nyuma. Usingizi ukamnyemelea taratibu na ukamchukua. Zilipita dakika 5 za ukimya, zikapita tena nyingine 5, jumla zikawa 10, wakati Kara akiwa bize kwenye tarakilishi mpakato yake. Wakati huo Daniel Mwaseba alikuwa anashirikiana na mwanasheria, walikuwa wameshatoka kwa lengo la kuweza kumwesha Festus kwa Dr. Yusha.
baada ya hali yake kubadilika. Hivi mtu wako yupo kweli? Kumekuwa kimya sana. Kara akasema huku akiwa anamtizama Gilbert Mwaitika ambaye alikuwa amejiegemeza tu kitini kama mtu aliyelala. Sasa unadhani kwamba ataenda wapi? Ni lazima atulie humo chumbani. Gilbert Mwaitika akasema akiwa bado ameyafumba macho yake. Kara akaiachia tarakilishi yake na kwenda kuhakiki, maana ule kimya ulikuwa umemshtua sana. Haikuingia akilini eti mtu afungwe chumbani bila kufungwa na kitu chochote kile alafu akatulia. Nafsi yake ilikataa kabisa kuamini. Alifika na kufungua komeo la mlango, akatazama ndani na kukutana na mtu ambaye alikuwa anakoroma. Henry alikuwa amezama katika usingizi mzito sana. Kara akaachana naye na kurejea katika tarakilishi yake. Wakati wa Gilbert Mwaitika alikuwa bado ameegemeza kichwa chake katika kiti. Kama alipitiwa na usingizi, lakini Kara hakutaka kumsumbua, alimwacha na kuendelea kuchezea tarakilishi. Daniel Mwaseba na mwanasheria walifika mbele ya nyumba ya Dr. Yusha. Yalikuwa ni majira ya saa 4:30 usiku na alikuwa pamoja na Festus ambaye bado hali yake haikuwa sawa. Daniel Mwaseba alipiga honi mara moja tu pale getini na punde geti likawa limefunguliwa na Dr. Yusha akaonekanika kuvalia pensi nyeupe na t-shirt ya samawati. Karibuni ndani, akasema Dr. Yusha. Yule mfanyakazi wako hayupo? Daniel akauliza huku akiwa anaingiza gari ile ndani. Nimempa likizo ya ghafla baada ya wewe kumleta David mchana hapa. Si unajua tena ulitaka hii iwe ni siri yetu. Na mimi simwamini sana maana yeye ni mtu wa mtandaoni sana. Dr. Yusha akasema, na Daniel akafanikiwa kuingiza gari ndani ya uwanja wa nyumba hiyo, akisaidiana na mwanasheria kumbeba Ochewa na kumuingiza ndani. Yusha naye moja kwa moja hadi chumba kile pale. Dr. Yusha akasema huku akiwa anatoa ishara ya mkono kuonyesha ni chumba kipi ambacho alikuwa anapaswa kumuingiza jasusi yule. Nao wakafanya kama walivyokuwa wameambiwa. Walikuta kitanda kifananacho na vitanda vya hospitali, wakamlaza hapo. Dr. usiniambie kwamba ulijipanga kabisa. Hadi vitanda vya hospitali viko nyumbani kwako? Mwanasheria akatania na wote wakacheka. Unajua sio kila muda nitakuwa niko hospitali. Alafu kuna wagonjwa wengine unakuta unahitajika kuwa nao karibu muda wote kwa ajili ya kuweza kufanyia uangalizi maalum. Sasa nikaona bora niwe na kitanda angalau hata kimoja ama viwili nyumbani kwangu, ili ikitokea siku moja moja kama leo mgonjwa anahitaji uangalizi wangu na mimi nipo nyumbani, basi niwe naye tu hapa. Hata hivyo sipo mwenyewe, nina msaidizi wangu ambaye ni nesi, anamsafisha David katika kile chumba tulichomweka muda ule. Dr. Yusha kaelezea. Oh, kumbe sikujua hilo dokta. David hajaamka bado? Mwanasheria mlevi akauliza. Bado, ila anaendelea vyema. Hadi kufika kesho anaweza kuamka. Kwa sasa hivi amepumzika baada ya kutibu yale majeraha ya kuchomwa na visu. Dr. Yusha akasema huku anamkagua Festus katika mishipa ya mikono, akatoa tochi ndogo hivi na kumulika katika macho ya jasusi huyo. Wakati huo Danieli alikuwa yuko bize kuzungumza na simu. Dokta, Danieli akasema baada ya kumaliza kuzungumza na simu. Danieli, mmemfanya nini tena huyu? Mbona kuna sumu inatambaa kwa kasi sana katika mishipa yake ya damu? Mlimpa nini? Dr. Yusha akauliza kwa mtazamo kwa macho Daniel. Nilikuwa kwenye harakati za kumfanya aseme dokta. Daniel akajibu kwa ufupi. Ndio kumfanya sasa huku. Hivi si ni kumua Daniel? Mhalifu akishaingiaga kwenye mikono yako yani hatari sana. Vipi sasa baada ya kumfanya hivi alisema? Daniel kujibu akamtazama Dr. Yusha kimaswali. Mtu mwenyewe mgumu bara na mateso yote yale wala hakufungua mdomo wake kusema anachohitajika. Mwanasheria akasema, sasa hapa kama hatutapata ungo mliko amewatumia kumtesea, hatutaweza kuiondoa sumu hii kwa haraka. Tutachelewa sana kama tu tungeweza kutegemea njia nyingine zaidi ya ile asili. Na anaweza kufa pia. Dr. Yusha akasema kwa kumaanisha. Dr. umejuaje hiyo ni sumu ya nge? Mwanasheria mlevi alishangaa uwezo wa ajabu wa kugundua haraka sana ile sumu ya nge. Unamaanisha kwamba wale nge waliomuma waletwe? Daniel Mwaseba akameuliza. Ndio hivyo. Fanya juu chini wafike hapa nge wote waliokuwa wamemuuma. Dr. Yusha akasema kwa msisitizo. Oh, ese kazi ipo. Daniel akasema akiwa anachia pumzi ndefu. Alikumbuka kwamba hakuwarejesha wale nge ndani ya kopo alipokuwa amewatoa, na bila shaka walibaki mle chumbani wakizunguka zunguka tu. Daniel akatoa simu yake mfukoni na kumpigia Gilbert Mwaitika. Tukienda upande wa Mheshimiwa Eliud Nsumbi, alitoka bafuni baada ya kujisafisha mwili wake kwa takriban dakika 10. Elton Tony ambaye ni mpambe wake alisimama mlangoni muda wote, na hii ilikuwa ni jukumu lake nyakati zote.
Kuwa karibu na mheshimiwa kwa nyakati zote hadi pale atakapokuwa ameambiwa na mheshimiwa apumzike ndipo umwache. Ameshafika? Mheshimiwa Eliud Sumbi kauliza. Ndio mheshimiwa, nimemtaka atangulie chumbani na kusubiri. Elton Tony akawa amejibu. Vipi, unamuonaje? Anavutia? Mheshimiwa akauliza akiwa anacheka tabasamu. Alikuwa akiulizia kuhusu mwanamke na alikuwa anahitaji kulala na mwanamke usiku wa leo, hivyo aliomba atafutiwe mwanamke mrembo. Amekamilika mkuu. Hakika anakufaa wewe tu. Elton Tony akawa amejibu. Si unajua kesho Rais Maki atakutana na wadau wa kilimo cha kahawa katika ikulu ndogo ya hapa Moshi. Kesho hatuko kwenye ziara, hivyo nitakuwa niko hapa kwa muda. Ngoja basi niutumie usiku vizuri hadi kesho asubuhi kabla ya kwenda kuungana naye. Umewasiliana na Henry? Bado sijawasiliana naye mkuu. Ngoja nifanye hivyo sasa hivi. Utafanya asubuhi, umuulize amefikia wapi. David anapaswa kuuawa kwa gharama yoyote ile, kama ikithibitika angali yuko hai. Mheshimiwa Eliud Sumbi akasema huku akiwa anaelekea katika chumba alichokuwa ameambiwa mwanamke alikuwa anamsubiri. Lakini ghafla akasita na kugeuka nyuma baada ya kukumbuka kitu. Akamkazia macho Elton Tony. Yule mpelelezi, hakikisheni kwamba mnampata yasizidi masaa 24. Awe ameshapelekwa katika kambi yetu ya Amboni. Kesho kutwa tutaelekea Arusha kwa mwendelezo wa ziara. Hivyo hadi siku ya ziara inafika awe ameshapatikana. Kama hajapatikana yeye basi awe amepatikana Ochewa. Eliud Sumbi alisema akiuendea mlango na kufungua. Juu ya kitanda aliketi mwanamke mwembamba kiasi, mrefu na wenye upe wa mbali. Alikuwa ni mwanamke mrembo kumtizama machoni, haswa kwa mwanaume rijali. Mheshimiwa Eliud Sumbi alishindwa kuyakwepesha macho yake yaliyokuwa yametoka kwenye mgongo laini wa mwanamke huyo. Alishindwa hata kuufunga mlango wa chumba na mkono pia ulibaki kwenye kitasa cha mlango. Funda la mate likamtelemka kisa tamaa. Amekamilika mkuu, hakika na kufaa wewe tu. Maneno haya yalipita kwenye kichwa chake. Ni Elton Tony ndiye ambaye alikuwa ameyasema kabla hawajaagana dakika chache zilizopita. Mwanamke yule aligeuza shingo yake kwa madoido huku akiwa anaachia cheko la madeko, na kumbe mwanamke huyu ni Elizabeth Neville bana. Wewe. Haya, ngoja tuone muziki unakaaje. Unakumbuka muda ule Elton Tony akizungumza na Henry? Basi muda huo Elizabeth Neville alipita karibu yao kwa vazi la kihudumu, na muda huo katika kudadisi dadisi akabahatika kukutana na Changudoa ambaye ameshaandaliwa kwa ajili ya kustarehe na mheshimiwa. Basi Elizabeth Neville akamchukua Changudoa huyo na kwenda kuzungumza naye, na baada ya pesa kuzungumza basi walikubaliana Elizabeth Neville aende badala ya Changudoa huyo, kwani alitumiwa pale pale kwenye simu shilingi milioni 2 na Elizabeth kama posho ya kuafiki ombi lake. Changudoa yule alipotaka kujua kwa nini Elizabeth alitaka kwenda kustarehe na mheshimiwa hakuwekwa wazi. Mwanamke mrembo sana huyo, lakini hii sura si ngeni kwangu, nilimwona wapi huyu? Mheshimiwa Eliud Sumbi akajisemea huku akiwa anaachia kitasa cha mlango na kusogelea kitanda. Ndio hadi kusahau kabisa kufunga mlango. Elizabeth Neville akasema kwa akiwa anaachia cheko la madeko. Unavutia sana. Hakika huyu mrembo wewe. Wewe ni Mtanzania kweli? Mheshimiwa akasema huku akiwa anazidi kusogea taratibu katika kitanda. Hata mlango hakuwa ameufunga, ulibaki wazi. Akamsogelea Elizabeth Neville ambaye kwa juu hakuwa amevalia nguo yoyote zaidi ya kaniki nyekundu tu. Hakika Elizabeth Neville alikuwa amejipanga vyema katika mawindo yake. Uso wake ulipendeza mno. Kichwani kwa namna alivyokuwa ameseti nywele zake isingelikuwa rahisi kwa mtu kukubali kama Elizabeth Neville ni Mtanzania. Lakini ni kweli Elizabeth Neville sio Mtanzania kwa kuzaliwa, bali wa kuchukua. Ya, mimi ni Mtanzania ndio. Elizabeth Neville akajibu huku akiwa anatizama kwa macho ya aibu. Akanyanyuka na kuendea mlango, lakini ghafla akavutwa na mkono wa Mheshimiwa Eliud Sumbi na kujikuta yupo kifuani kwake. Lakini mbona kama niliwahi kukuona mahali fulani, tena sehemu nyeti sana. Mheshimiwa Eliud akasema kana mkazia macho Elizabeth Neville. Mimi au labda ulinifananisha tu mheshimiwa, au ni klabu niona? Maana ndo maeneo yangu hayo mara nyingi sana. Elizabeth Neville akasema, sio klabuni hata, ni sehemu za heshima kidogo. Anyway, tuachane nayo. Unaitwa nani mrembo? Anaitwa Utamu Mwingi. Elizabeth Neville akasema kwa masiara. Eti Utamu Mwingi ndio jina ulopewa na wazazi wako au hilo ni jina moja kati ya sifa zako? Mheshimiwa akasema huku akiwa anaweka kiganja cha mkono wake juu ya paja laini la Elizabeth Neville. Elizabeth Neville alikuwa ni mrembo kuvutia pindi umtazamapo.
Isingelikuwa rahisi kuamini kama ni jasusi na mpelelezi wa siri wa serikali. Labda ungeligundua hilo kwa kutumia nguvu, tena nguvu ya kupambana naye. Jina langu mimi ni Angel. Hili la utamu mwingi ni watu tu waga wanapenda kuniita hivyo. Elizabeth Neville akasema, oh my angel. Kwa uzuri huu uliobarikiwa utakuwa ni my angel wa pekee, na hilo jina la utamu mwingi itabidi niwe na kuita mimi tu na si mwingine akuita hivyo. Au unaonaje? Mheshimiwa Eliud Nsumbi akamchombeza. Elizabeth Neville akabaki na cheka cheka tu kwa namna ya kumaanisha kwamba alikuwa na aibu, lakini hakuwa hata na lepe la aibu, ni kujifanyisha tu. Alikuwa yupo kazini na kazi yake ilikuwa ni kumchunguza Mheshimiwa Eliud Nsumbi. Atamchunguza vipi? Twende sawa, tutajua zaidi. Tuhamie upande wa Kara. Simu ya Kara iliunguruma kwa sauti ya juu kuashiria inaita. Kara akaachana na tanakilishi na kuichukua simu yake ambayo ilikuwa iko juu ya meza. Makelele hayo ya simu kuita yalimfanya Gilbert Mwaitika afungue macho na kunyanyuka kutoka pale alipokuwa amejipumzisha kidogo. Niambie Daniel, kuna habari gani huko? Kara alipokea simu na kusema. Ilikuwa ni simu kutoka kwa Daniel Mwaseba. Wakati huo Kara akiongea na simu ile, Gilbert Mwaitika kama amechukua simu ya Henry na kuelekea nayo katika chumba ambacho Henry alikuwa amefungiwa. Unamaanisha nini Daniel? Tuwatafute wale nge? Asa nani ambaye atawaleta huko? Haya sawa. Kara akarejea simu yake mezani baada ya mazungumzo kati yake na Daniel kufika tamati. Daniel akamtaka aende katika kile chumba alichokuwa amefungiwa Ochewa ni Festus kuangalia nge wale apate kuwachukua na kuwapeleka kwa Dr. Yusha. Aliwaambia hiyo ndo dawa pekee ambayo ingeweza kumfanya Festus apone kwa haraka. Kara kaingia ndani ya chumba kile na kwa bahati nzuri akawa amepata kumwona nge mmoja akipanda na ukuta. Akamchukua nge huyo na kumuingiza ndani ya kopo ambalo aliona pale pale chumbani hapo kama alivyokuwa ameelezwa na Daniel. Kazi ikawa ni kwenye kumtafuta nge wa pili. Akamtafuta kwa dakika 3 bila mafanikio. Akakisha anapiga search kila kona lakini hakuweza kumuona. Akachukua simu yake na kumpigia Daniel akamweleza. Nimetafuta kila mahali Daniel, ni huyu mmoja tu. Itakuwa labda kwa hiyo nimlete huyu? Ya, kwa maelekezo nitafika hapo. Ngoja basi nitafute boda boda karibu hapa anilete huko. Sawa Daniel, nitakuwa makini. Kara kamaliza kuzungumza na simu akawa ameelekea katika chumba alicho kwa Henry na kumkuta Gilbert Mwaitika akiwa anagusia kidole cha Henry na simu ili apate kuifungua, kwani ilimuhitaji nywila ama alama ya kidole ili kuweza kuifungua simu hiyo. Si ungeniambia tu kama nataka kuifungua nayo programu katika tanakilishi yangu ingeweza kusaidia kuweza kufungua simu hiyo. Kara akasema, sikufahamu hilo, ila nimefanikiwa maana jamaa alikuwa ametia simu yake ulinzi wa alama za vidole. Gilbert Mwaitika akasema, haya mimi natoka kidogo, kuna mzigo nampelekea Daniel fast hapa narudi. Kara akasema. Gilbert Mwaitika akamtakia heri aendapo na kumsi awe makini. Kara alipotoka tu Gilbert Mwaitika akawa ameanza kunyonya data zote kutoka kwenye simu ile na kuingiza kwenye tanakilishi ambayo alikuwa akiitumia mwanasheria mlevi. Akaona pia ujumbe mpya uliokuingia dakika chache zilizopita kutoka kwenye namba iliyohifadhiwa kwa jina la Elton Tony. Ukijua ni wapi amepelekwa David, usisite kuniambia, maana kuna kazi ya ziada hapa nimepewa. Gilbert akausoma ujumbe huo. Baada ya hapo akarudi tena katika chumba kile na kumwamsha Henry. Henry, hey, imetosha sasa, amka. Taratibu Henry akajinyoosha na kufungua macho yake yaliyokuwa yameanza kuvimba kutokana na kumezwa na usingizi mzito. Asingeniacha nilale kidogo kwanza ese. Henry akahoji kiuchovu akiwa anasindikizwa na miayo. Naweza nikakuacha, lakini unapozidi kulala huoni kwamba mwanao Jerry ndo anazidi kuwa hatarini? Au usingizi ni bora kuliko mwanao? Kauli hii ikamwamsha Henry kutoka usingizini baada ya kusikia jina la mwanae likiwa linatajwa. Alikuwa anampenda sana Jerry. Alikuwa ni mwanae wa pekee. Na pia Jerry angezidi kuwa wa pekee katika maisha yake yote, kwani hakuwa na uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Simu yako hapa, kuna ujumbe uliingia, sijajua ni wa Biko au Mshindo milionea. Gilbert akasema kwa kana mkabidhi Henry simu ile, akabaki mtazama tu Henry baada ya kumpatia simu yake. Henry alichokifanya ni kwenda kufungua ujumbe ule ambao ulikuwa umetoka kwa Elton Tony. Bado sijafanikiwa kujua, ila naelekea kujua. Alichakata ujumbe na kuutuma kwa Elton. Akaitafuta namba ya mkewe. Kabla ya kumpigia akamtazama Gilbert Mwaitika. Naweza kuzungumza na mke wangu? Waweza tu, ila sihitaji ujanja aina yote ile.
Gilbert akageuka na kutoka nje ya chumba kile, lakini hakuenda mbali. Akabaki kama jiegemeza pale mlangoni. Akamsikia Henry akiwa anaomba radhi kwa mkewe kwa kosa la kuto kumtafuta tangu asubuhi. Alijitetea ni ubize tu mwingi kazini. Isitoshe akaelezea juu ya kutokuwa na uwezekano wa kurejea tena nyumbani hadi kesho. Lakini pia hakusita kuulizia maendeleo ya Jerry mwanae. Wakaagana kwa upendo. Na hapo Gilbert Mwaitika aligundua kuwa Henry na mkewe walikuwa wakipendana na kusikilizana pia. Nitaendelea kumtazama kwa jicho la tatu hadi kina Daniel warejee. Akizidi kuwa mstaarabu na sisi tutakuwa wastaarabu kwake. Ngoja nimwache peke yake tu huko ndani. Lakini sitamwacha abaki na simu yake. Gilbert Mwaitika akajisemea kwa anaingia ndani ya chumba hicho, kaichukua simu ya Henry na kuelekea zake ukumbini. Lakini hakuufunga mlango wa chumba kile. Alifanya vile kwa makusudi kabisa na wala sio kwa bahati mbaya. Najua unanipima kama nitafanya ujanja. Katu siwezi kufanya. Nitatulia nione kama watanisaidia. Nimechoka maisha ya utumwa. Nitakuwa mpole tu. Enda kajisemea kwa anatizama juu baada ya kuona mlango hata hujafungwa. Ndani ya ghorofa ya 4 katika hoteli ya Kili Night, shughuli ilikuwa ni pevu. Mheshimiwa Eliud Nsumbi alikuwa akishinikiza kumuingia Elizabeth Neville, huku Elizabeth Neville akizidi kumkwepa. Ilianza kama mchezo kukimbizana na kukizunguka kitanda, baadaye likawa ni jambo la kutilia maanani. Mheshimiwa Eliud Nsumbi hasira zikamshika, damu ikazidi kumchemka, hamu ya kutaka kitoweo ikamkolea, akapaniki na kuanza kulazimisha. Nini maana ya kuletwa humu ndani? Ukuelezwa? Mheshimiwa akauliza kwa kufoka. Taratibu mpenzi, mambo mazuri waga hahitaji haraka. Mbona muda bado upo mwingi tu? Kesho ni karibu lakini ni mbali pia tunapokuwa tupo karibu zaidi. Wakati tulivu kama tupo wawili tu. Inapendeza sana. Elizabeth Neville akanong'ona katika sikio la Eliud Nsumbi kwa anazungusha mikono yake katika mgongo wake. Eliud Nsumbi akahisi faraja ya moyo kwani hakupendezwa na mambo kama haya. Mara nyingi hupenda starehe. Yeye hana mke wala mtoto. Baada ya ajali iliyokuwa imetokea miaka 7 iliyopita kipindi akiwa ni mbunge wa viti maalum. Katika ajali hiyo walitoka matembezi yeye na mkewe pamoja na wanawe wawili, wakiwa katika mwendo mkali sana. Kwa bahati mbaya tairi la mbele likapasuka na kupelekea gari hiyo kuyumba na kupinduka zaidi ya mara mbili. Ni yeye tu alikuwa amepona katika ajali ile ambayo watoto wake walifariki pale pale na mkewe alifia njiani wakati akiwa hospitali. Lakini starehe hakuianza baada ya msiba huo mzito. Alikuwa na tabia hiyo hata kabla ya kuwa na familia. Hadithi za mapenzi ndio zilikuwa zinaendelea ndani ya chumba. Walizungumza na kutekenyana hadi ilipotimia saa 6 usiku. Ilipofika saa 6 ndipo Elizabeth Neville akaianza kazi yake rasmi iliyomleta pale. Kwanza alisimama mbele ya Eliud Nsumbi. Alipoona mheshimiwa kasimama, haraka sana akamsukuma na kumkalia kwa juu. Akaanza kumchombeza kwa namna ajuavyo yeye. Namna ambayo pia aliwahi kufundishwa katika mafunzo magumu ya kijasusi nchini Cuba ili kumteka mwanaume kirahisi. Alihakikisha kwamba amemgusa kila sehemu dhaifu ambayo ingeweza kumletea mheshimiwa hisia kali za kimapenzi na uchovu kwa pamoja. Hili likawa ni rahisi sana kwake. Maana kipindi huko nchini Cuba kwa mafunzo aliwahi kufundishwa mbinu hii, akaielewa mbinu hii na akaitimu pia, ndipo akaifaulu. Na sasa anaitumia kuandaa mazingira ya kumchunguza makamu wa rais Mheshimiwa Eliud Nsumbi. Zilipita dakika kama 5 za vicheko, miguno kutoka kwa Eliud Nsumbi. Wakafuatiwa na sauti tamu ikiwa na koroma. Amini usiamini, Mheshimiwa Eliud Nsumbi alishapitwa na usingizi, tena usingizi mzito kweli kweli. Haraka Elizabeth Neville akaendea gauni lake fupi ambalo alikuwa amelivaa na kutoa kifaa fulani hivi kidogo sana. Kifaa hicho alikiingiza kwenye simu ya mheshimiwa kwenye tundu la kuchomeka waya ya masikio maarufu kama earphone. Sio rahisi kwa kutumia earphone. Sidhani kama anapendelea. Sasa kila kitu atakachokizungumza kupitia simu yake kitaenda na kusikiwa na sisi. Elizabeth Neville akasema kwa tabasamu, kifaa alichokuwa amewekewa kilikuwa ni kifaa ambacho kingeweza kunasa mazungumzo yote ya mpigaji na mpigiwaji wa simu. Alitabasamu tena kwa furaha sana, kwani aliona hii ilikuwa ni hatua kubwa watoka ameipiga katika kuwa karibu zaidi na Mheshimiwa Eliud Nsumbi. Akarejesha simu ya mheshimiwa katika mfuko wa koti lake lililokuwa limening'inizwa katika pembe ya mguu wa kitanda. Alipohakikisha kila kitu kimekaa sawa, taratibu akarejea kitandani na kumkumbatia mheshimiwa. Wakaungana katika usingizi. Majira ya saa 7 usiku simu ya mheshimiwa Eliud ikaunguruma kuashiria inaita. Kumbe Elizabeth Neville hakuwa amelala.
Hakuwa hata na lepe la usingizi kutokana na kuwa kazini. Alijifanya kwamba anajigeuza kiuvivu na kumtikisa mheshimiwa. Mheshimiwa, mheshimiwa. Naam, kuna nini? Sauti ya mheshimiwa ikauliza kivivu kutokana na usingizi uliokuwa bado mmlevya. Ni kama simu yako inaita sijui au ni alarm. Elizabeth Neville akasema, ina maana kama bado upo hapa? Eliud Sumbi akaamaki, akajiinua na kupeleka mkono wake katika koti lake na kuchomoa simu yake. Alipotazama kioo cha simu, alimtazama Elizabeth Neville na kisha akarejesha macho yake simuni. Unaweza kwenda, usiku wetu umeishia hapa. Asante pia kwa huduma hii. Mheshimiwa alisema huku macho yake yakiwa yanazidi kuitazama simu ile. Jamani mheshimiwa, mbona unanifukuza lakini? Naomba uchukue hata namba zangu tu basi ili tu unanitafuta basi siku ukiwa unahitaji huduma yangu tena. Mheshimiwa aliona kama vile anacheleweshwa tu. Alitoa business card na kumkabidhi Elizabeth Neville huku akiwa anamharakisha aondoke. Anenda, usinipigie. Utanitumia tu ujumbe mfupi nami siku nikikuhitaji basi nitakuita. Hata kama nikiwa Dar es Salaam au Dodoma nitakuita tu. Elizabeth Neville akamrukia mheshimiwa kwa furaha na kupokea karatasi ile, akampiga busu katika shavu lake huku akiwa anamshukuru. Lakini wakati akifanya hivyo, jicho lake lilifanikiwa kuitazama kioo cha simu ya mheshimiwa. Namba iliyokuwa ikimpigia simu ilikuwa ni ngeni na kodi ya simu ilianza na alama ya kujumlisha 254, yani 254, ikimaanisha kwamba ilikuwa ni simu kutoka nchini Kenya. Elizabeth Neville akatumia sekunde 3 tu kuinakili namba ile katika kumbukumbu ya kichwa chake. Wakaagana. Ilikuwa ni kama tu bahati kara. Huku ni upande mwingine msikilizaji. Muda ule nilipokuwa nimekuambia walete nge wale, kumbe mmoja alikuwa yuko ndani ya gari tuliyokuwa tuko nayo katika siti ya nyuma tulipomlaza Festus. Daniel akasema wakati akiwa anaendesha gari, walikuwa barabarani wakirejea kambini majira ya saa 8 usiku akiwa anatokea nyumbani kwa Dr. Yusha. Ndani ya gari alikuwa yeye na Kara. Basi itakuwa ni wakati ule tulipokuwa tunamtoa ndani na kumpeleka garini huyo nge. Alikuwa bado anatambaa tu juu ya mwili wake. Kara akajibu. Nge mwenyewe mwanasheria alimkuta akiwa amekufa. Mwanasheria alikuwa anaifuata simu yake ndani ya gari, alikuwa ameisahau ndipo alipomwona nge huyo. Dr. Yusha alikuwa ameshasema kama hawatapatikana nge wote basi ingelikuwa ni sawa na bure. Sijui ingekuwaje yani. Danieli Mwaseba akasema, eti nge anachomwa alafu majivu yake ndio yanatumika kama dawa. Hakika hii inavutia sana. Kumbe ukigongwa na nge dawa pekee ni huyo huyo nge. Sijawahi kabisa kufahamu jambo kama hili. Nilikuwa nasikia tu midomoni mwa watu eti. Kara akasema wakati huo gari ilikuwa ikizidi kwenda kwa mwendo wa wastani. Si dawa pekee, alisema kwamba ni dawa ya haraka inayoweza kuondoa sumu kuliko ile dawa ya hospitalini. Daniel Mwaseba akasema huku akiwa anachomoa simu yake baada ya kusikia mtetemo mfupi ulioashiria ujumbe mfupi kuingia. Mkono mmoja aliutumia kuweza kuendesha huku mwingine akiwa anafungua ujumbe ule. Kwa makini Daniel. Hii ni barabara, we chati tu. Ni Elizabeth Neville wewe au? Kara alisema na kuuliza. Daniel alisoma ujumbe ule, ulikuwa umebeba neno moja tu lililomaanisha tayari. Ujumbe huo ulikuwa umetoka kwa mtu aliyehifadhiwa kwa jina la Honeybee. Bila shaka ulitoka kwa Elizabeth Neville. Uko wapi Elizabeth? Daniel akacharaza ujumbe na kuutuma. Nipo kambini tayari. Nyeje? Uliingia tena ujumbe. Tunakuja. Daniel akajibu. Elizabeth Neville amefanikisha. Ndio alikuwa ananiambia hapa. Kumbe ameshafika hadi kambini. Daniel akasema kwa na tabasamu. Sitegemea kama kazi ingelikuwa ni nyepesi hivyo. Kirahisi ameweza kukutana na mheshimiwa. Kara akashangaa sana. Huyo ndio Elizabeth Neville. Watu wengi hawamfahamu kabisa, ana uwezo mkubwa sana. Na sikufanya makosa kumpendekeza kwa chifu wetu aingizwe kwenye idara yetu. Daniel akasema. Kara alibaki na tabasamu. Wakati huo walikuwa wameshakaribia maeneo ya stesheni ya treni. Msikilizaji, katika sehemu ya tatu sina la ziada ya simulizi yetu nzuri kabisa inayokwenda kwa jina la Anga ya Washenzi, iliyotungwa na Gilbert Mushi, ikasimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Ndani ya S-Mix hapo sehemu ya 4 ipo. Nadhani ulisikiliza simulizi ya kina Mateo Mulumbi, naweza kukufananishia hapa. Ukimchukua Daniel Mwaiseba ni kama Mateo Mulumbi, ukimchukua Elizabeth Neville ni kama Ruby, alafu ukimchukua Gilbert Mwaitika ni kama namuongelea Papi Gosugosu, mzee wa kazi.
Na wengine tuna kina Aga Isempo ukiangalia humu ndani na wahusika wengine ambao wanashiriki katika misheni yetu. Mambo yanazidi kunoka msikilizaji, na yanazidi kuwa matamu. Tusikose katika sehemu ya 4 kujua nini kiliendelea katika maendelezo wa simulizi hii tamu. Haitakuwa ndefu, sehemu ya 6, 7, 8 hapo itakuwa imeshafika mwisho kabisa. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaipata on time bila kuchelewa. Tukutane katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 4. Bye bye.